Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Karibu kwa mara nyingine tena kutegea sikio matangazo yetu. Muda mzuri umekujia kuweza kuletea uchambuzi wa habari zetu, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Bamesadi Francois, nasaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Kalajaden, na kualika kuambatana nasi hadi tamati, nikisema karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi kamili wa habari zetu na kwa ukipata fursa ya kufuata habari muhimu za leo zinaletwa naye Sudi wa Sudi Valente. Habari za saizi?
Salama kabisa, sijui labda upande wako.
Tunamshukuru Mungu, karibu sana.
Asante. Leo katika habari muhimu tuanzie hapa katika mji wa Baraka, hususan katika manispa ya Kalunja ambako wakaji wa manispa ya Kalunja mjini Baraka waishio pembezoni mwa ziwa Tanganyika wameomba kwa serikali ya jiji kuwaletea sehemu nyingine za kuishi. Hivyo ni kutokana na viwanja vyao kusombwa na maji ya ziwa Tanganyika. Kule Kalundu mjini Uvira ni kwamba mama mmoja mkaaji wa manispa ya Kalundu mjini Uvira ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana mpaka sasa mnamo usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, Andre Bya Dunia Mashaka, moja kati ya malida wa Uvira, amekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu dhidi ya mama asiyekuwa na hatia. Kule Kalemie katika jimbo la Tanganyika ni kwamba kazi za biashara zinaonekana kuzorota kwa kiwango kikubwa ndani ya soko la Kauka mjini Kalemie. Hivyo ni kutokana na mvua zinazoonekana kunyesha kwa mara kwa mara eneo hilo. Kwa jambo hilo, wachuuzi hao wameomba kwa serikali kufanya jitihada ili suluhu iweze kupatikana haraka iwezekanayo. Na mwishowe ni Kinshasa ambako katika ziara rasmi ya uimarishaji wa usalama na amani kwenye ukanda wa EAC, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amempokea mwenzake wa Sudan Kusini na yule wa EAC Salva Kiir jioni ya siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye makao yake huko Mongaliema mjini Kinshasa. Naweka nukta kwenye habari muhimu, mwenzangu Bomesadi Francois.
Shabash. Msikilizaji, tujikite katika undani kabisa wa uchambuzi wetu, tukianzia ndani ya mji wa Baraka. Baadhi ya raia wa jiji la Baraka wataja kupongeza mradi wa makato ya kisasa utakaotekelezwa na shirika la NTC Maendeleo ndani ya kata ya Mongemonge, Kachungwe na Kimanga, manispa ya Katanga jijini Baraka. Katika mazungumzo na waandishi habari wa Radio Kivu, raia wametaja kuwa ni vyema shirika kutimiza mradi huo kama walivyokusudia, kwa nini miongoni mwa miradi mikubwa ya kuimarisha jiji la Baraka kama walivyozungumza nasi.
Cha kwanza, ndugu mtangazaji, tunasema asante na shukrani kwa shirika hilo, na inaonyesha kama sisi Baraka tunakuwa muji, na kwa kuonyesha kama tunakuwa muji ni ile tuna vraiment tunajipiga kukifua se tunakuwa na muji. Yaani ile mawazo ni mawazo ambayo tunaisapoti sana, tunaipenda sana eti na labda na sisi tunasema tuishakuwa na mugini. Tunaweza sema kwa shirika hilo ambalo linatujia na hiyo mradi, tunasema Mungu awajalie na waendelee kufanya miradi kama na hiyo.
Wenzangu wa Baraka, tujikaze sana, kitu ambacho kitakuja tuko tunakishika na mikono mbili, hapana kukitupilia tu, tuko tunakikamata na mikono mbili, sababu watazidi kutujengea.
Kwanza yo shirika icho twacha anyeyo umakene manga natuna unda baendeleye inyorosha vijiji te bibo bibatenda tie uli bamu uchichangana nitenda lyotu uchonyorosha mabalabala longe bashike bakona nde banyoroshe mabalabala byangine ichangana na nao ikiwo radio bachwa nayo na baendelee inyorosha mabalabala mpaka lofasi chamanga veni chamanga chakone betu tunashukuru kwanza.
Yo shirika manga sana we wibana ntema ulite ucho na tunaona bawambaka bose bavile abalaa baendelei bana ntema wangeno bale lumbaka lwa bachicho tolongela vijiji vyetu.
Mungu akisaidia wanamaliza kule, wakiwa watumike na ingine mafasi zile zingali naharibika. Juu sie watu wa Baraka tungali nyuma sana kimaendeleo.
Wakazi wa manispa ya Kalunja mjini Baraka waishio pembezoni mwa ziwa Tanganyika wanaomba kwa serikali ya jiji kuwatafutia sehemu nyingine ya kuishi. Hivyo ni kutokana na viwanja vyao kusongwa na maji ya ziwa Tanganyika. Wakizungumza na redio yako, raia hao wanataja kuwa kwa sasa wanapitia hali ngumu ya maisha, hasa kukosa sehemu ya kukaa kama wanavyozungumza.
Echo bino twangai amanga na bana twatese atatuje kama toya ole maake bimabile mwokyo mwati nyuma ekibino na bino ine omo bino motendano ni motendi pitia ine omo bino eke ano bino eno ekange nile nayo etwashikawa nyuma bino ineshile na ele bana mwana wane wase nyumba lomba kipiti ya maki na tatwikelele banuleta mutalondele ni hifadhi eto ni hifadhi tatwikelele gizi bitona etecha.
Hapa Tanganyika inajaa sana, inaendelea kubomoa manyumba na hivi tunatafuta hata nafasi ya kwenda. Kweli kabisa, natafuta nafasi ya kukaa. Mie kitu ambacho naweza nikawaambia ni kuwaambia kwamba au watoke pembeni ya ziwa la Tanganyika kwa sababu nyumba ziko zinabomoka sana, zinaweza zikabomoa manyumba na watu wakakufia ndani. Sana sana naambia wale wenyewe wako na manyumba za mabriki ya mubichi watoke pembeni ya ziwa la Tanganyika.
Si hivi tunahangaika tuika tufanye na watoto. Tanganyika anakuya na kasi, anayala mu manyumba, manyumba yote nayala mai na zingine zinabomoka. Tuika tufanye hai, tuko tunaenda tunatafuta manyumba za kupanga. Bana tuima manyumba, banapenda tuende wapi na watoto? Itusaidie, itusaidie, tupatie msaada.
Katanga, uongozi wa vijana ndani ya groupment ya Balala wa Kusini umetaja kufurahishwa na usimikwaji wa mwami mpya wa groupment hiyo na kuahidi kumsindikiza katika maono yake ya kila siku. Akizungumza na Radio Kivu, kiongozi wa vijana katika groupment hiyo Bwana Mfaume Abeki Oscar ameomba kwa mwami kuingilia kati swala la kudumisha amani ya groupment ya Balala Sud, huku akiomba vijana kuambatana na mwami huyo na kuachana mambo ya vurugu kama alivyoeleza.
Sisi vijana tunayo furaha kwa kupata mwami wetu mpya aitwaye Milingita Asindi wa Ilembo, na kama vile message nitakayompelekea kama vile sisi vijana ni amani na maendeleo ya groupe yetu ya Balala Sud. Hiyo ni kweli kabisa, tukishakumbuka mwaka uliopita ndani ya huyu mwami mwenyewe wanakuya wenyewe walimutosha ndani yao ya familia kulikuwa mavurugo vurugo, na ndio maana walimutosha, ndio maana wanaweka Milingita Asindi wa Ilembo kufatana na nini, yeye ni mwenye amani na maendeleo. Hatupendi vijana wa kwenu wenye fujo, kwa jua sisi hatupendi kwanza fujo. Bon, vijana waliapresie kwa kusimia kwa mwami mpya, kwa jua mwami mpya mwenye anaingia kwa sasa. Premièrement alitembelea vijana na akawaonesha besoin zao, no mimi niko penda nitumike na vijana kwa amani na maendeleo. Bon, ujumbe tutampatia ni ukaribisho kwanza mwema ndani ya groupe yetu ya Balala Sud.
Huko Kafulo, wakaji wa Asanu kijijini Kafulo wameanzisha kazi za kukarabati barabara eneo hilo. Kwa jambo hilo, wameomba kwa wafanyasiasa pamoja na watu wenye mapenzi mema kuwajia na misaada ya vitendea kazi ambavyo ndivyo vinaonekana kuwa shida kubwa katika utekelezaji wa kazi yao. Akizungumza na redio yako, Bwana Ebasomba Miendo Yohana, kiongozi wa eneo la Asanu, amesema kuwa raia wa eneo lake wanajitolea kukarabati barabara, ila shida ni vitendea kazi kama vile jembe, koleo na vinginevyo. Ebasomba Miendo Yohana anaeleza hapo mbele ya mikrofoni ya mwenzetu Safari ya Alimasi Dilwe.
Bosi tulianza hiyo barabara route agricole hivi tulishakuwa na mwezi mmoja tukiingia tunaanza hiyo kazi, na tunahitaji watu wa mashirika au serikali tusaidie, kwa juu tunaona wanamke wanasumbuka sana na kubeba mizigo kumigongo, na kwa hiyo tunahitaji watusaidie watu wa shirika pamoja na watu wa serikali na pamoja na watu wa moyo mwema wenyewe ku Ulaya nje na wafanya siasa. Bo tunahitaji watusaidie mabeshe, watusaidie mapiki pamoja na Tengeneza daraja la Msilwe. Mbo ni maisha magumu sana, tunaona gisi tunaishi pale, tuko na maisha magumu sana. Wanamke wanabeba mizigo kutoka pale kufika hapa Baraka ni magumu sana. Kwa hiyo tunahitaji kukata hiyo barabara kusudi wanamke wao wanatumika kazi mzuri kwa kuibeba ile mizigo. Mbo tuliona maisha ya leo haina maisha tena ya kubeba mizigo huku mgongo. Ndio tulipata ile mawazo ya kutengeneza hiyo barabara. Mbo kazi wanazitumika vizuri, watu wanajitoa kwa kutumika hiyo kazi.
Hivi sasa nampisha mwenzetu Omari Makelele Ozil kwa dondoo za michezo na burudani. Karibu Ozil.
Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba michuano ya Intercity iliweza kutimua vumbi katika mji wa Baraka ambako mechi moja ilishuhudiwa kupigwa katika uwanja wa Maendeleo majira saa 9 na dakika 30 jioni. Timu ya FC Amira ya Misisi waliweza kuwatambia timu ya FC Orange ya Katanga mabao 2-0. Lakini mechi ambayo ingepigwa majira saa 9 kati ya AS Manga ya huko Kilembwe dhidi ya CS Vijana Prestige, mechi hiyo haikuweza kupigwa kutokana kuwa timu ya AS Manga haikujiripoti uwanjani. Kisha kupata ushindi huo mnono mabao 2-0, captain wa klabu ya FC Ami Raha ya Misisi Bwana Batmont ametaja kufurahishwa na matokeo hayo, kwani wanaamini kuwa michuano ya play-off wataweza kufanya vizuri kama alivyoeleza.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni machi yetu ya mwisho tena qualification. Kwa hiyo hapa hivi ekipe mzima na Misisi yote inafurahi kwa hii ushindi wetu wa leo. Sisi tunahitaji kwa mashabiki kutusutenire tu kwa sababu tunaingia mfazi ambao ni ya nguvu. Kama waliona upungufu wa wachezaji, hivi sasa tunaingia kwa hii fazi, wachezaji wetu wote watakuwa hapa kwa sababu hii mechi ya leo ndio walikuwa wanangoja. Ndio hivi tunawaomba waendelee kutustenir na hatutawaangusha. Tumesikia kwamba playoff itaanza tariki 10 ya mwezi wa 4 na wanaanza ingia hapa tariki 8 au ama tariki 7.
Naamini kuwa player off utaweza kufanya vizuri.
Ninaamini hivyo kwa sababu nina imani kwa kundi langu.
Na kwa upande wa kocha wa timu ya FC Orange Bwana Kade ametaja kukubali kuwa aliweza kuzidiwa na vijana wao kutoka Misisi, kwani wachezaji wake walionyesha uchovu katika uwanja na hivyo kupelekea kupokea kipigo hicho cha mabao 2-0.
Hamna tatizo zaidi mbali nilizidiwa tu
Ulizidiwa hasa sehemu gani zaidi? Mbinu za kocha au namna gani?
kwenye wachezaji walipatikana na madhaifu.
Labda ile madhaifu ya wachezaji wako ilitokana na nini zaidi?
Madhaifu yalikuwa ni ya mwili tu. Defenseur wawili walibahatika kupata majeraha na wale majeraha ndio yametatiza.
Ya, labda walifanya zoezi ya nguvu ndio ilisababisha waonekane na uchovu au namna gani?
Yawezekana ilikuwa ni hali ya kuandaa. Sasa hatukujua kama inaweza tatiza, kwa sababu tatizo kama haijatokea hawezi fahamu kwamba ni tatizo. Baada ya kutokea inabidi kurekebisha. Fuatana na mashabiki wa FC Orange, naambia wasifadhaike mioyo, tuandae tu mechi ya FC Vijana, tutafaa vizuri.
Lakini michuano hiyo itakwenda kutimua vumbi siku ya tatu ya tariki 27 Machi katika uwanja wa Maendeleo, ambako majira saa 7 kamili ES Muungano ya Mwandiga watapepetana vikali dhidi ya FC Nouvelle Generation ya Ubwari, huku timu ya OC Masanze watakipiga dhidi ya FC Nia kutoka katika sekta ya Tanganyika. Katika uwanja wa De La Paix huko Sebele ni kwamba timu ya FC Isene ya Nemba watapepetana vikali dhidi ya FC Memezi Sport majira saa 7 kamili, huku majira saa 9 FC ETBC watapepetana vikali dhidi ya AS Kalembelembe kutoka hapo maeneo ya Fizi Center. Naweka nukta katika habari za michezo.
Shukran sana Omari Makelele Ozil. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutoka studio za redio ya Kijamii Kivu. Tunatangaza kutoka Baraka kwa 93.0 MHz.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika habari za kitaifa, waziri wa mambo ya nje Christophe Lutundula amesisitiza juu ya umuhimu wa diplomasia katika mgogoro wa DRC na Rwanda ambako ukosefu wa usalama unaendelea kuripotiwa kila kuchao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Safari Alimasi Dilo ametuandalia ripoti ifuatayo hapa studioni.
Ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendelea kusababisha maelfu ya vifo na watu wengi kukimbia makazi yao. Licha hayo, katika ngazi ya kimataifa, mauaji ya halaiki ya Kongo yanajitahidi kutambuliwa, huku yale ya Rwanda ambayo yalisababisha vifo vya watu wachache kuliko yale ya mashariki mwa DRC yanatambulika kimataifa. Alipoulizwa kuhusu hali ambayo inazuia DRC kushawishi jumuiya ya kimataifa kama Rwanda ilivyofanya Waziri wa mambo ya nje anaamini kuwa mazingira si sawa. Kwanza kabisa ni mazingira ambayo ni tofauti kabisa, swala ambalo lilisababisha ukweli kwamba tulijikuta kabla ya makabila mawili kuuana kama ilivyotokea, na haikuwa Rwanda pekee iliyoleta mjadala wa mauaji ya kimbari kwenye uwanja wa kimataifa wa umma, mashirika za haki za binadamu, mfumo wa Umoja wa Mataifa na kadhalika. Kwa hivyo ni mjadala tofauti kabisa, alisema Christophe Lutundula wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa Jumatatu Mechi 2026 na mwenzake wa mawasiliano na vyombo vya habari Patrick Muyaya. Baada ya kesi ya Rwanda, mkuu wa diplomasia ya Kongo anafahamisha maoni ya umma kuhusu kesi ya DRC. Kulingana naye, ingawa mjadala unatofautiana na ule wa Rwanda kwa kuzingatia uzito wa hali ya sasa, ili pia linahitaji umakini wa pekee. Nchini kwetu kuna vifo zaidi ya milioni 1, lakini hivi si vifo vya watu wanaouawa kwa sababu ni wa kabila fulani, dini fulani au watu ambao tunaamua kuwakomesha maisha yao. Hawa ni Wakongomani wanaokufa, lakini pia inabidi tuingie kwenye orodha ya kimataifa. Kwa hiyo kuna Wakongo wengi waliokufa, kwa maana ya jumla ya neno mauaji ya halaiki tunaweza kulizungumzia, lakini kwa maana ya kiufundi ni tofauti kabisa, lakini linabakia kuwa mbaya zaidi kuliko yale yaliyotokea Rwanda, alibainisha Christophe Lutundula. Christophe Lutundula aliongeza kuwa hiki ndicho tunachojaribu kumwambia kila mtu. Naamini sasa ujumbe unafika. Kuna watu wanaandika vitabu, kuna maamuzi yanachukuliwa kwa sababu tulizungumza kuhusu vikwazo, kuna vikwazo vinachukuliwa, vinakuja na vinaendelea. Waziri wa mawasiliano alizungumza na wewe kuhusu hatua za kisheria, mwenzangu wa haki naye alizungumza. Kwa hiyo hata kama sheria si halisi kuhalalisha wote waliouawa Kongo kuwa wahanga wa mauaji ya kimbari, uzito ni ule ule na pale pale. Tulifanikiwa pia kufikisha ujumbe wetu. DRC katika sehemu yake ya mashariki inakabiliwa na wanaharakati kutoka kwa makundi ya kigeni na ya ndani yenye silaha. Katika mashariki hali imezorota zaidi tangu kuibuka kwa waasi wa M23 wanaosapotiwa na nchi ya Rwanda. Tangu mwaka 2021 maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kaskazini yamekuwa chini ya udhibiti wa waasi hao wa M23. Wanataka mazungumzo moja kwa moja na Kinshasa, mpango ambao utawala wa Tshisekedi unaukataa, ukikataa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Kagame ambaye ndiyo anasapoti waasi wa M23. Mwenzangu Bomesa Di Francois anaweka nukta kwenye habari za kitaifa.
Asante Safari Alimasi Dilwe. Na katika habari za kimataifa, miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya Burundi nchini humo inaripotiwa kwenda kwa mwendo wa kobe. Hivyo ni kutokana na Benki ya Maendeleo barani Afrika kutokutoa pesa kiwango ambacho kinatakiwa, ndivyo amesema waziri wa fedha Audace Niyonzima. Radio Kivu Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Danieli kwa mengi zaidi.
Serikali ya Burundi inafurahishwa na misaada wanayopewa na Benki ya Maendeleo barani Afrika katika kutekeleza miradi 29 tangu mwaka 2029 hadi 2023, lakini kukiwa na changamoto ya kutozitumia kama inavyotakiwa fedha ambazo ni takriban dola milioni 496, serikali ikitumia robo tatu ya msaada huo, kama anavyozungumza waziri wa fedha Audace Niyonzima.
Imigambi iri muri ico gitabo gishasha bariko barategura izoba ari ukubandanya ahanini iyo nyene yahora mu bisata bitandukanye, ariko tugashiramwo akabirya gashasha kaho imigambi yo kuzirategurwa amafaranga, ariko ugasanga ubwo buryo ntibwihuse gukora kubera ko imigambi itateguwe neza, ugasanga biramaze imyaka 2, imyaka 3, ayo mafaranga ataratangura gukora, ugasanga vyatevye rero gushira mu ngiro ivyo twiyemeje.
Miradi ambayo inaandaliwa zaidi ni mwendelezo wa miradi iliyokuwepo, lakini kukiwa na uandaji mzuri na uboreshwaji wa miradi hiyo inayodhaminiwa na Benki ya Maendeleo, kwa sababu inaonekana kwa miaka iliyopita miradi imekuwa haitekelezwa kwa sababu ya kutoandaliwa vizuri na kusababisha kumalizika hata miaka mitatu bila fedha hiyo kuanza kufanya kazi. Kwa sasa hatua iliyopo ni kukaa chini na kuandaa miradi na kuiratibu vizuri ili serikali itafute fedha kwa ajili ya kuitekeleza.
Ubu rero ingendo nshasha ni uko bitegurwa ryiza, imigambi igategurwa, hanyuma tugaheza tugaca turondera uburyo bujanye n'iyo migambi.
Kwa upande mwingine, Burundi imesaini mkataba wa dola milioni 100 katika hatua ya awali ya ujenzi wa reli ambayo itaweza kuziunganisha nchi za Burundi, Tanzania na DRC.
Iryo rikazohuza kandi igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Kongo.
Reli hiyo pia itaziunganisha nchi za Kongo na Tanzania, ambapo Benki ya Afrika ndio ambayo iko inaandaa kila kitu ili mradi huo uweze kutekelezwa, ambapo mradi huo utaweza kugharimu takriban dola milioni 100 za Kimarekani, lakini ikiwa ni katika hatua za awali, na ikiwezekana mradi huo utaweza kuanza mwezi wa 7 mwaka huu.
Hanyuma kandi Banki ya Afurika ikaba ariyo iriko irategura ibikorwa byose bijanye no kurondera uburyo amafaranga angana hafi miliyoni 100 z'amadolari y'abanyamerika aza gufasha gutangura ibikorwa bigenze neza mbere uyu mwaka nyene ibikorwa bigaca bitangura guhera mu kwezi kw'indwi. Turashobora kwizera yuko ibikorwa nyezina bishobora gutangura.
Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Huko Kalundu, mama mmoja mkazi wa manispa ya Kalundu mjini Uvira ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana mnamo usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, Andre Bia Dunia Mashaka, moja kati ya malida wa Uvira, amekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu dhidi ya mama asiye na hatia. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo marehemu alipokuwa nyumbani kwake, ndipo kwa ghafla watu wenye kujihami kwa silaha wamemfikia na kumfyatulia risasi na kufariki papo hapo. Habari hii ya majonzi imehakikishwa pia naye Andre Bia Dunia Mashaka, moja kati ya malida wa Uvira, aliyetoa pia picha halisi.
Hapa kunakuwa usalama mdogo sana, hatujui, hatuelewi ni nini tena, mambo inakuwa mabaya kwa sababu jana tariki 25 kwenye komine ya Kalundu kuna mama ambaye amevamiwa na watu ambao wanakuwa na silaha nyumbani kwake na wakampiga masasi akafa. Asubuhi tulipofika tuliambiliwa kwamba mama alikuwa anashakiwa kuwa mlozi, lakini nimesema si wa mama tu, si wazee tu ndo wanakuwa walozi, na ulozi haujulikani na sheria ya Kongo. Kama kunakuwa mtu ambaye anamshakia mwenzake kwenye mambo ya uchawi, anampeleka kwenye matribunal za kutima, waende wajue namna gani watafanya. Lakini kufikia kutoa maisha ya mtu, kumwaga damu, kwanza ni kulaani nchi, ni kulaani udongo, na pia ni mambo mabaya, kwa sababu wayatima ambao wanabakia nyuma inakuwa ndio shida. Hapa tunakondana ile act, tunasema kwamba ile haiwezi wezekana na inapaswa kuishi. Tusamehe wa mama kabisa, wache wa mama waishi. Lakini ya pili, ile tariki 25 kwenye kata kijiji cha Rutemba, ni kwenye barabara kubwa mkomine ya Kavimvira, wakati tunatoka Bukavu, kuna couple ambayo ilikuwa inatoka Rwanda, walikuwa wanakuja kwao, yani wafike Uvira afu wavuke Bujumbura kwenye walikuwa wanaishi. Ni couple ya Nigérien, balituambia, mwanamke alituambia kwamba wanatoka kwenye Croisade Evangelique hapo Kigali. Walipofika pale walivamiwa na wabandia, walipiga masasi na mwanaume alienda na yumba na gari mpaka kupori, na walimfuata huko. Mwanaume ashakuwa hoi kabisa, wakamfunga mke wake, wakampeleka kwenye pori. Vijana wazalendo wakajitokeza na jeshi la taifa kwenda kufanya intervention, wakampeleka mwenzetu wa mwanaume ambaye alikuwa ameumia hali mbaya kabisa, mahututi, kwa sababu nilifika pale asubuhi kuona, na yuko kwenye hospitali ya Dr. Eve hapa Kavimvira, iko kwenye hali sio nzuri kwa sababu amevuja damu na amepigwa kichwani masasi. Hiyo ndiyo hali ya Uvira, na ndiyo maana tunaomba kwenye vyombo vya serikali, vyombo vya sheria na sisi raia tusaidiane, tuwekane nguvu mkono kwa mkono, tuone namna gani tunaweza kumaliza hiyo hali. Hiyo ni couple ya Nigérien wanatoka mambo yao ya kuomba Mungu, lakini ndio hivyo tena wamepatwa na hayo masasi. Wale wote ambao wanakuwa na silaha wailete kwenye mikono ya serikali, kwa sababu leo tena wamerudisha ile peine de mort. Ukafanya kosa wanakupiga masasi. Yule ambaye hatasikia basi yatamkuta mwenyewe.
Katika ripoti za wenzetu, wakati huu wa sherehe za Pasaka, wanawake wanahitajika kutumika kwa kutoa misaada kwa wahanga wa vita vinavyoendelea jimboni Kivu Kaskazini. Mwito huo umetolewa naye Bi Kyakimwa Fimbo, moja kati ya wanawake malida wa jiji la Butembo. Mwenzetu wa huko Butembo, Zangos Muviswa Kapuni, anatujia na ripoti kamili.
Kwa mujibu wake Chache Mwafimbo Vertueuse, kusherekea siku kuu ya Pasaka sio maana ya kula, kunywa, kuvaa nguo za thamani, ila kila mtu kujihakikishia amefanya tendo la kumsaidia mwenzake kwa ajili ya heshima ya Mungu aliyemuumba.
Tunaweza sherekea siku hiyo ya Pasaka tukiona wengine kama wenzetu, tukiwaendea an assistance, kwani siku ya Pasaka tutakumbuka ufufuko wa Yesu, na sisi tukiweza kumbuka hiyo siku tunapashwa gawanya furaha hiyo, kuigawanya tukiona hata wagonjwa, kwani wakuteseka ni wengi katika mji wetu wa Butembo.
Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Huko Kalemi, kazi za biashara zinazorota kwa kiwango kikubwa ndani ya soko la Kauka mjini Kalemi. Hivyo ni kutokana na mvua zinazonyesha mara kwa mara eneo hilo. Kwa jambo hilo, wachuuzi hao wanaomba kwa serikali kufanya jitihada ili suluhu ipatikane haraka iwezekanavyo. Radio Kivu Kalemi, tunajiunga naye Ulombwe Didier Doctor kwa mengi zaidi.
Inakuwa ni soka Kauka tofauti inayokuwa inaonekana kwa siku ya leo. Maeneo yote ya uwanja kama na huu inakuwa inavamiwa na maji ya mvua ambao kisha kupita kwake imekuwa na acha kwa bahati mbaya kiwango kikubwa cha matope, baadhi ya vibanda kubomoka. Yani kwa ufupi, kwa kufikia soko hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Hali kama na hii inakuwa ni matokeo ya mvua iliyokuwa inanyesha Jumamosi mjini Kalemi na kusababisha maji ya mtoni Kalemi kuacha nafasi yake na kumwangika hadi kwenye barabara inayokuwa inaelekea kwenye bandari kuu ya Kalemi na kufikia vile vile kusababisha maafa yote kama na haya. Mwamba Kayumba Joseph, presidenti wa soko kama na hii Kauka, anakuwa na shutumu hali ngumu ambamo wanakuwa wanafanyia kazi kwa sasa.
Bokuzisha maana tunakuwa ni mkondisio ile ya nguvu, kama mtu anaona nafasi yenyewe anasema kama hapa pataenea mimi kufanya kazi, na beba basa yake ya mizigo au ya samaki, anaenda anauzisha pale, kama Mungu atamsaidia anauzisha vile vile. Na hii deka mnaiona matope na vibanda vimeharibika, yani ni chanzo ni mvua yenyewe inaharibisha soko. Hapa kwa tuko tunaisha moi hali ya soko kuharibika, tunajua biro yetu ya mairie baadhi banakuyaka banalipisha ile mabitansi banalipisha kila siku, banakuyaka banalipisha vile vile. Mbo tangia pale hatuyaona hata kiongozi mmoja anakuja kwa kuangalia magumu tuko naye.
Huyu anakuwa anapaza sauti na kuomba vile vile kwa viongozi wa mahali kuangalia jambo hilo na kutoa suluhu kwa kuwasaidia watumike vema.
Mbo ombi letu kwa viongozi ni kusema kama sisi tunabategemea njobo. Neno ya pili, viongozi tunataka ni msaada namna na kwenda kusaidia ile pale mtakuwa namna viongozi vitusaidie kufungula ile tranchée, kama ile tranchée banaifungula maji ile akalemeta kuja tena huku itapita njia inaendaka na mara inaenda kulaki Tanganyika.
Kauka inakuwa ni moja ya masoko ya hapa mjini Kalemi ambayo inakuwa inatembelewa na watu wengi, huku wakihitaji kujinunulia chakula mbalimbali ikiwemo samaki. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tutamatishe uchambuzi wetu wa habari kutoka huko Kinshasa, ambako katika ziara rasmi ya uimarishaji wa usalama na amani kwenye ukanda wa EAC, Rais wa DRC Felix Tshisekedi amempokea mwenzake wa Sudan Kusini na yule wa EAC Salva Kiir jioni ya siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye makao yake huko Mongaliema mjini Kinshasa. Mwenzetu wa Lubumbashi Espoir Kilongo Itel amepekua magazeti na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Rais Felix Tshisekedi amepokea jioni katika makazi yake huko Mongaliema Salva Kiir, rais wa Sudan Kusini na rais wa sasa wa EAC, katika ziara rasmi ya uimarishaji wa usalama na amani katika kanda hiyo. Baada ya kikao kizito, viongozi hao wawili walikuwa na chakula cha jioni chenye muundo mdogo na mawaziri wachache na washirika wa karibu. Jumatatu hii marais Tshisekedi, Salva Kiir watakuwa na mazungumzo mengine pamoja na kikao cha kazi kilichoongezwa kwa wajumbe wao rasmi. Rais wa Jamhuri ya Sudan Kusini Salva Kiir aliwasili Jumapili mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka Juba kwa mashauriano kulingana na urais wa Kongo. Ratiba yenye shughuli nyingi kwa Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini ambaye aliwasili Jumapili mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa ajili ya mashauriano kwa lengo la kurejesha amani na usalama katika ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na EAC ambaye anashikilia urais wa zamu. Chanzo kilisema ziara hiyo imekuja wakati nchi zinazochangia wanajeshi wa ujumbe wa kijeshi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SAMIDRC zikifanya mkutano wa kilele usiokuwa wa kawaida siku ya Jumamosi mjini Lusaka chini ya uongozi wa rais wa Zambia kutathmini hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Msumbiji. Huu ulikuwa ni mkutano wa wakuu wa nchi wanaochangia SAMIDRC ambao ulibadilisha mwanzoni mwa mwaka huu askari wa EAC, Sudan Kusini, Kenya, Uganda na Burundi walioonekana kutofanya kazi na serikali ya Kongo. EAC haikosi kufuata bila maslahi mabadiliko ya hali ya usalama katika eneo la maziwa makuu, hasa msaada ulioahidiwa kutoka kwa Baraza la Usalama la AU hadi SAMIDRC Kongo. Mkutano huu wa Lusaka ulihudhuriwa na marais Hakainde Hichilema wa Zambia, Joao Lourenço wa Angola, Felix Tshisekedi wa DRC, Lazarus Chakwera wa Malawi, Filipe Nyusi wa Msumbiji, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Mnamo Aprili 2023, Sudan Kusini ilituma kikao chake cha wanajeshi 250 kujiunga na jeshi la kikanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa nia ya kupambana na magaidi wa M23 walioteka maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini. Mnamo Disemba 2023, kujiondoa kwa jeshi la Afrika Mashariki EACRF ambalo mamlaka ya Kinshasa ilikataa kuongezwa kwa sababu ya kutokuwa na ufanisi kulisababisha kuondoka kwa wanajeshi 250 wa Sudan Kusini, wanajeshi 300 wa Kenya waliokamilisha uondoaji huu mnamo Disemba 8, 2023. Mnamo Mei 8, 2022, Rais Felix Tshisekedi na mwenzake Salva Kiir walikutana mjini Juba. Katika hafla hii walijadili njia za kuleta utulivu katika miji yao ya mpaka. DRC na Sudan Kusini zina mpaka mrefu wa karibu kilomita 650.
Asante Espoir Kilongo Itel kwa ripoti ya kwako hiyo, msikilizaji, na ni kupitia ripoti hiyo ndipo natamatisha uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Na kushukuru sana ambao umenitegea sikio mwanzo hadi tamati. Nimshukuru vile vile Jean Makelele Kalajaden alinisaidia kwenye ufundi wa mitambo. Mimi ni Baomesadi Francois, mchambuzi wako wa siku, sina la ziada. Na shukuru vile vile jopo zima la wariri wa redio ya kijamii Kivu waliofanikisha uchambuzi huu kukufikia bila tatizo yoyote. Baki na matangazo yetu, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.